Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat.
Naam.
Hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadhani Mubarak. Karibu sana mtazamaji popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo, tukiwa Ramadhani ya saba hapa visiwani Zanzibar. Ninayekualika kwenye kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja, mimi ni Rashid Salim Mohamed. Kipindi hiki kinakujia nje ya Ramadhani kila siku ya Ijumaa ifikapo saa 11 kamili za jioni, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kinakujia kila siku ifikapo saa 11 kamili za jioni, na huwa tuko naye Sheikh Salum Saba. Naam, mtazamaji, kama unavyojua Ramadhani ni wajibu kufunga, na alhamdulillah tunafunga, na leo tupo kwenye Ramadhani ya saba. Lakini pamoja na uwajibu wa Ramadhani ziko nyudhuru ambazo mfungaji au mtu akiwa nazo sasa anapewa nafasi ya kuto kufunga funga ya saum. Sasa miongoni mwa hayo ni pamoja na kuwa mgonjwa, safari, hedhi, mimba, uzee, ulemavu wa ndani au mfungwa. Mimi sitakuwa mchambuzi wa haya, tunaye Al-Alama Sheikh Salim Saba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sheikh Rashid.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, Ramadhani inasogea. Baada ya wiki moja watu wanakuwa wameshajenga mazoea ya kukaa na njaa mchana na kula usiku.
Tunashukuru. Ni kweli.
Kwa hivyo nafikiri sasa utakuwa ni mteremko tu inshallah taala.
Na tunaelekea katika kulimaliza kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio sasa katika ule mgao wa makumi matatu. Naam.
Naam.
Jazakallahu khairan.
Nyudhuru hizi Sheikh Salim Saba ambazo nimezitaja hapa, tungependa kufahamu ndani zaidi.
Sasa sheria ya Kiislamu kama ulivyotanguliza kusema inaangalia huku na huku. Inamwangalia mwanadamu na uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu, kwamba kweli Muislamu ana wajibu wa kufunga kwa uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu, lakini vile vile atakuwa na nyudhuru za kufunga ikiwa ule uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu wa kufunga pale umetokea mtihani wa kupungua uwezo ule au kutokupewa uwezo ule.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ndio maana kuna hizo nyudhuru au pia tunaita dharura. Lakini kwa neno zuri la Kiswahili ni nyudhuru hizo, kwamba sasa kwa udhuru huo anakuwa mwanadamu hana wajibu wa kufunga, na wakati mwingine akilazimisha kufunga wakati ana udhuru ataingia kwenye makosa, kwa sababu anaweza akajiathiri yeye mwenyewe.
Naam.
Udhuru wa kwanza hapa katika orodha unaonekana ni udhuru gani?
Ugonjwa. Ugonjwa.
Ugonjwa. Sasa ugonjwa hapa, watu wa afya wakikwambia mgonjwa ni nani, wanaweza wakatanua uwanja ukapata wagonjwa wengi sana, lakini sheria yetu inasema mgonjwa hapa ni yule ambaye kwa ugonjwa wake hataweza kufunga, kwamba ama akifunga atakuwa haponi ikiwa yuko kwenye matumizi ya dawa, au ugonjwa utamzidi, au ugonjwa ule utasababisha awe dhaifu kiasi ambacho hata ile funga tena kwake iwe haina maana yoyote, analala tu ovyo, hawezi kufanya lolote kutokana na ule ugonjwa. Sasa ugonjwa huo unaweza kuwa aina nyingi sana. Moja tunalolisema sana, tunalojua sana ni vidonda vya tumbo. Mtu akishakuwa na vidonda vya tumbo anaweza kuambua kwamba huyu kila baada ya masaa 6 lazima amekula kitu, vinginevyo vile vidonda vitazidi kumwathiri katika mwili wake. Wengine wanakuwa hawana vidonda vya tumbo, lakini anakuwa na udhaifu wa, kusema kama udhaifu wa ndani, tusema viungo vya ndani ni dhaifu. Kwa mfano ana ini lake lina udhaifu, au moyo wake una udhaifu, au figo lina udhaifu au nini. Kwa hivyo anatakiwa pengine awe ana clear kwa kunywa kitu au kula kitu kila baada ya muda fulani. Kwa hivyo ile ukimuona nje hivyo, sababu unaumwa nini wewe, mbona mzima namna hiyo? Kwani kuumwa lazima kuonekane kwa macho? Kuna vitu vingine ni vya mwingine katoka kufanyiwa operation, mwingine ana kansa ya aina fulani. Daktari sasa ndo anayeamua hapa. Kwa udhaifu huu wa ndani ulio nao, wewe hutaki kukaa na njaa kwa zaidi ya masaa 8. Hapa pana mjadala, asifunge kabisa au afunge japo nusu. Wako unasema funga haina nusu.
Naam.
Sala ya rakaa 4 ikiwa mtu ana udhuru wa safari ataisali rakaa 2, lakini funga masaa 12 akiwa na udhuru hawezi kufunga masaa 6. Hatujawa na sheria hiyo sisi katika dini ya Kiislamu.
Naam.
Funga sisi ni pakee moja, mzigo kamili uchukue wote au uache wote.
Naam.
Kwa hivyo naye huyu atakuwa ana udhuru wa kuto nini? Wa kutokufunga. Mwanamke akiwa katika siku zake za mwezi, sisi kwetu sisi anakuwa hana wajibu wa kunini? Wa kufunga. Na hata yule ambaye anatoka damu ya uzazi baada ya kuzaa yuko katika zile wanaita siku 40, wanavyozoea kuita 40, na aghlabu inakuwa ni siku 40. Yule naye vile vile anakuwa katika hali ambayo hatakiwi kufunga, kwa sababu kupoteza damu au kutoka damu kwenye mwili ni sehemu fulani ya kudhoofisha mwili. Halafu ukifunga tena unaubana na mwili usiutie virutubisho, maanake sasa unajiumiza zaidi. Kwa hivyo atakiwa asifunge huyu mwanamke ambaye yuko kwenye hedhi au kwenye nifasi vile vile, damu ya uzazi, nao hawa wanakuwa hawatakiwi kufunga.
Naam.
Alafu vile vile mimba itategemea. Kuna wanawake wengine akiwa na mimba anapenda sana kula, na itategemea na mtoto aliyemo tu tumboni anampelekesha kiasi gani. Lakini wengine akiwa na mimba ndio anakuwa hapendi kula mpaka alazimishwe, bibi kula we. Na ndio maana wengine wanazaa vitoto vimekauka kwa sababu unakuwa wanasema walikuwa wagumu wa kula.
Naam.
Na mwingine anapenda kula mpaka anazaliwa mtoto anakuwa kibonge, mpaka wakati mwingine anamwambia wewe mama utakuja kupasuliwa wewe, atakuwa hatoki kwa njia ya kawaida kwa sababu ya ukubwa wa huyo mtoto.
Naam.
Kwa hivyo sasa mimba nayo itategemea, ikiwa anakuwa hawezi kukaa na njaa basi, au ikaonekana kwamba kana njaa atamdhuru mtoto mle ndani, basi huyu mwanamke ataruhusiwa kufanyaje? Kula. Ikiwa anamudu kufunga atakwenda kufunga. Lakini mimba kwa ujumla ni ruhusa mojawapo au udhuru mojawapo katika nyudhuru za kuacha kufunga. Na nafikiri tumeelewana kwenye hili. Kuna uzee kwanza. Uzee kawaida, uzee manake ni udhoofu. Kila mtu binadamu kila akikua anadhoofika. Waswahili wana maneno wanasema binadamu si samaki. Samaki akikua anaongezeka nguvu, lakini binadamu akikua anapungua nini? Anapungua nguvu. Kwa hivyo unafikia mahala umri fulani, kama mtu kishafika miaka 80. Yeah. Wengine kuanzia 70 tu wanakuwa hawana nguvu tena za kuweza kukaa na njaa kwa muda mrefu. Akifika miaka 80 ndio aghalabu anakuwa tena, na kwenda 90 ndio kabisa. Sasa wanafikia uzeeni hawa sasa tena kwa kufunga inakuwa si wajibu tena kutokana na ule uzee, kwa sababu uzee nao ni udhaifu. Kwa hivyo hiyo nayo inakuwa ni moja katika nyudhuru za kisheria za nini, za kufunga. Halafu kuna ulemavu wa ndani kama tulivyosema. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na matatizo ya vidonda vya tumbo, anaweza kuwa na matatizo ya figo, anaweza kuwa na matatizo ya ini, anaweza kuwa na matatizo ya moyo. Daktari akasema huyu hawezi kukaa na njaa kwa muda mrefu. Kwa hivyo kila baada ya muda fulani awe amekula. Sasa muda ule ukadiriwa unakuwa ni chini ya masaa ya kufunga. Kwa hivyo naye sasa huyu atapewa ruhusa ya kufanyaje? Ya kula. Wote wanapata ruhusa. Kutakuwa na jambo najua utaniambia baadaye. Wakishakuwa wamekula wafanye nini mbadala wa huko, tutafika kwenye safari.
Naam. Naam.
Alafu vile vile safari. Na safari tutaieleza kwa kirefu, lakini safari ina nafasi nayo ya kumfanya mtu asifunge, kwa sababu moja ya mambo yanayojitokeza safarini ni mtu kuto kutawala mazingira. Unaweza kwenda safarini wewe ukatarajia kwamba ukifika utakuta chakula, ukakuta hakuna hicho chakula unachokitarajia. Au unaweza kusema mimi sili hapa, nimefunga kwenye kituo hichi, hicho kituo chengine unachotarajia kwenda kula itakuwa chombo kinapita hakisimami, au hata kikisimama hicho chombo pengine kutakuwa chakula kimekwisha. Sasa labda ule au ufunge au nini, yale mazingira, au ufungiwe chakula uondoke nacho, yale mazingira ya safari unashindwa kuyamudu. Kwa hivyo pale utapewa ruhusa ya kufunga au kutoku kufunga kwa yale mazingira ambayo huyamudu ya kisafari.
Naam.
Alafu kuna mfungwa vile vile, naye anakuwa na mashaka yake. Yako magereza yanaheshimu sana taratibu hizi. Ikifika Ramadhani wale wafunga walofunga wale wanapewa kazi nyepesi nyepesi kidogo, wanawekewa muda wao maalum wa kwenda kufuturu na nini. Lakini kuna magereza mengine hayaheshimu taratibu hizo. Ikifika wakati wa kula ni wakati wa kula. Ukisema mimi chakula changu nitakuja kula baadaye, ukichukua ukihifadhi kwenye sahani yako, kuna mfungwa mwingine mwizi atakuibia chakula huko huko chumbani, utakuta kishaliwa kala poshani yake na poshani yako, utafunga mara mbili. Tumefahamiana? Inakuwa katika hali kama hiyo. Au wakati mwingine mnapelekwa kazi ngumu maweni huko na sururu, hawajui cha Ramadhani wala cha Shaabani. Piga sururu, piga sururu wewe rafiki yangu, ukifika wakati wa kula hujui umefunga, hujui hujafunga. Unakula tu utake usitake. Kwa hivyo mfungwa naye anaweza kuwa na udhuru katika mambo hayo ya kula. Kwa hivyo kwa haraka haraka hawa ambao wana udhuru tumewapitia, akiwemo wa safari ambaye najua tutakwenda vizuri zaidi.
Sasa tunaona kuna wengine ni vitu vya muda fulani. Amejifungua, ana ujauzito, hedhi na mambo kama.
Ndio.
Je, hawakufunga? Sasa wakishatoka katika hizo nyudhuru, nini wanachotakiwa wafanye hasa?
Ndio sasa. Kwa sababu kule kutokufunga Hakuondoi wajibu wa kuabudu, kwamba huyu kapewa ruhusa asifunge, lakini hajaambiwa asiabudu. Lakini je, mbadala wake ataabudu kwa njia ipi?
Naam.
Sasa wako ambao nyudhuru zao kama ulivyosema zinaonekana ni za muda, alafu baadaye zitaondoka, watarudi katika hali ya kawaida.
Naam. Ya kawaida.
Hawa wakirudi kwenye hali ya kawaida watafunga zile siku ambazo wao hawakufunga. Mathalan, kwa mfano, hakufunga mwezi mzima na mwezi ule uliandama 29, haukuandama 30 kwa ajili ya Idi. Kwa hivyo ni siku 29, atakuja kufunga siku 29. Ikiwa uliandama 30, atakuja kufunga siku 30. Hawezi kwenda kuanzisha mwezi wake na muandamo wake. Mwezi wa kufunga ni ule ule mmoja na muandamo ni ule ule mmoja. Ndio maana aya inasema fa'iddatun min ayamin ukhra, ahesabu siku nyingine. Ahesabu, sio aangalie mwezi mwingine, anasema ahesabu siku nyingine. Na ndio maana haimaanishi kuwa asubiri mwezi mosi na aanze kufunga mwezi mosi. Yeye anahesabu siku zake tu. Anaweza akafunga katikati ya mwezi na ikaungana na mwezi mwingine. Mathalan alikuwa anadaiwa siku 10, 20, 30, atakwenda kuzifunga. Hawa mbadala wake ni kwamba wafunge katika siku nyingine za ule mwaka. Na utaratibu wa wanazuoni wasisubiri mpaka ukaingia mfungo mwingine wa Ramadhani, yani wakaingia Ramadhani nyingine, wawahi kufunga kabla Ramadhani nyingine haijaingia.
Na ikiingia hukumu yake ni
Iko ikiingia kama ilikuwa udhuru wake umeendelea, basi deni litakuwa lile lile mpaka atakapopata fursa hata baada ya Ramadhani nyingine. Lakini kama alifanya uzembe, wako wanazuoni waliopendekeza kwamba azilipe zile siku azifunge, na kila siku moja alishe maskini mmoja faini au fatiki ya kuchelewesha. Lakini ndio lipendekezo la wanazuoni.
nzuri.
Halafu kuna wengine katika kurudisha, Sheikh Rashid, wanakuwa ndo hawawezi kabisa. Lile gonjwa lake, ulemavu wake ndio ule wa ndani tumesema, au ugonjwa wake ni moja kwa moja, au ulimwanza pale ukaendelea.
Moja.
Sasa huyu anafidia, badala yake atalisha tu maskini mmoja katika funga ile ya Ramadhani. Kwa kila ile funga aloacha yeye atahakikisha kuna mtu mmoja futari yake anaiandaa yeye. Kwa hivyo atafutari. Na wanazuoni wengi wakasema aongeze na daku. Yaani ile futari iwe kidogo nono, iweze huyu mtu anayekula aweze kula futari na daku. Kama ni chakula alichokiandaa akampelekea, basi ampelekee kingi kidogo, mtu mmoja aweze kula, alafu aweze kubakisha kidogo, japo portion moja na nusu, ile nyingine aweze kupata daku. Lakini msingi hasa ni futari au gharama. Na hizi gharama zinategemeana na maisha, eneo na wakati. Kuna maeneo maisha yako chini, kwa gharama inakuwa ndio. Kuna maeneo maisha yako juu, gharama inakuwa ndio.
Kubwa.
Kuna maeneo vile vile kama huku kwetu sisi maisha vijijini, mashambani, futari zinakuwa rahisi ukilinganisha na wapi, na mjini. Kwa hivyo kule itakuwa nafuu kidogo kidogo. Na hii miji inategemea mji na mji. Sheikh Rashid, futari ya Pemba si futari ya Unguja, Na futari ya Chake Chake si futari ya Mkoani, na futari ya mjini si futari ya Kizimkazi au Makunduchi au Mkokotoni au Donge, kila mahala.
Sahihi.
Kwa hivyo itategemea na mazingira, lakini atamlisha mtu mmoja futari kwa kila siku aliyokuwa kaiacha, na ikiwezekana amuongezee kidogo na daku kwa mapendekezo wanazuoni, lakini hasa ni futari.
Ikiwa yeye mwenyewe hana uwezo wa kumpa mtu.
Ndio tunakuja huko.
Asante.
Huyo mtu anatoa fidia badala yake. La, ikiwa mtu anahisi ana uwezo akapenda mwenyewe kuzilipa zile na kutoa fidia, kwamba ndani ya ile Ramadhani akatoa fidia kuwalisha watu, halafu na akaja akazilipa alipopata nafuu, ni jambo bora. Faman tatawa khairan fahuwa khairu lahu, atakayejitolea khairi kwake ni kwa sababu mwezi wenyewe ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumetoka kusema una fadhila zake na kila kitu chake, lakini ule wajibu tunaozungumza uko namna mbili, ama atoe fidia au kama anaweza kuzifunga ajazifunga.
Khairul lah. Naam.
Sasa ikiwa moja katika haya haliwezi au yote mawili hawezi, kwamba yeye mwenyewe ni mgonjwa, kufunga hawezi na ugonjwa wake ni wa kudumu, na uwezo wa kutoa fidia pia hana kwa ulofa alionao, maskini alionao. Wako wanazuoni waliosema huyo wajibu toka ushamuondokea, wakachukulia kipimo kile cha kwamba mtu anatakiwa akikosa maji hawezi kutumia maji akatayamam, lakini maji kayakosa na mchanga kutayamam kaukosa, afanyeje? Atasali hivyo hivyo, fattaqullaha mastata'tum.
Atom.
Kwa hivyo na huyu naye kufunga hawezi na kutoa fidia hawezi, basi ndo atamwabudu Mungu hivyo kwamba ya Rabbi, nimeshindwa kufunga na nimeshindwa kutoa fidia, hana wajibu. Na wako wanazuoni wakasema litakuwa deni, maisha yake anadaiwa, akipata uwezo atoe, hana, akifa hivyo basi imekuwa na uwezo, lakini awekaweka ndani ya nafsi yake kwamba mimi nadaiwa, na hata warithi wake awaambie bwana, mimi nadaiwa, akipatikana uwezo lifanyike hili. Wako waloweka hiyo kwa ajili ya tahadhari, asiukwepe ule wajibu, awe anao tu. Sasa kuwa hawezi kabisa kutaamuliwa na kifo chake mpaka kafa hajapata uwezo, basi bila shaka Mungu atamsamehe.
Na Sheikh Salim Saba, kuna hii hapa unamkuta yani Mama au binti amefunga Ramadhani, lakini ameenda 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 mpaka saa 11, 12 ameingia katika ada za jioni.
Ndio.
Hii sheria inamhukumu vipi
Sheria kwa mujibu wa vitabu vya dini ya Kiislamu na fatwa za wanazuoni takriban wote, kwamba mwanamke mwenye kufunga asiingie na ndani ya hedhi akiwa yuko kwenye muda wa kufunga, hata kama imebakia saa moja. Ikishaingia, akishakuingia, kwa mfano 12:30 ndo ilitazama jua magharibi, yeye saa 12 akaingia kwenye hedhi, ile siku ile atakuja kuifunga tena, haimo. Na asianze tangu asubuhi kutabiri kwa mimi naona kama haitofika 12:30 ila nitakuwa nimeingia, kwa hivyo ninakula, asile.
mpaka ione?
Manake sasa ashaku la yazulu illa bil yaqini, shaka iondoke mpaka kwa uhakika. Ile itakuwa ni shaka, ni wasiwasi wake. Of course ratiba inawezekana ikawa ndivyo, lakini bora asubiri uhakika.
Siku hizi elimu naam.
Na yule mwingine aliyekuwa hajatakasika mpaka alfajiri imeingia, kinyume chake, yani imekata hedhi baada ya sala alfajiri, ile sifunga kwake, atajizuia tu na kula, lakini alafu atakuja ataifunga tena. Lakini hedhi ikikata wakati wa kula daku saa 10 akasafika kabisa, na wao wanajua time zao za kusafika, namna zao za kusafika, kiko kitu kinatoka vile vile kinawathibitishia kwa sasa ngoma imemalizika.
Naam.
Kama wewe unapokamua mafua ukapenga yale yalikuwa amekuganda hapa mpaka kuna kichumbwi fulani cha mwisho kinatoka pie, unasema sasa hapa ndio basi, mafua labda tena kesho, kwa leo hamna tena. Kwa hivyo na yeye vile vile ile damu kuna kitu kinatoka pie cha mwisho kabisa, na kijua kwamba hichi kilichotoka sasa ndio mzigo Na kama vile mtu mwenye tumbo la kusumbua chooni anaweza kaenda kakaa chooni huko anasema nalo, lakini kuna kitu kikisha kutoka tu anahisi sasa bufu, hapa sasa nishamalizana na huu mzigo, mimi sasa sikereki tena na kwenda zangu.
Umekwisha. Naam.
Kwa hivyo naye anajua kwamba huu mzigo ushafika mwisho.
Naam.
Akipata ile kabla ya alfajiri kuingia, basi anawahi kukoga na kuendelea nafunga. Sasa ananuia kufunga na kwenda kufunga. Lakini akifanyika yale baada ya kuingia sala alfajiri, ile siku hata akiwa amefunga haitomuondolea ule wajibu wa kufunga. Kwa hivyo yani kwa kifupi, muda wote wafunga awe yeye yumo ndani ya usafi tangu alfajiri mpaka kuzama kwa jua.
Asante sana.
Jazakallah khair.
Na mtazamaji, tukiwa tuko Ramadhani ya saba tunahitimisha hivyo tukiwa naye Sheikh Salum Saba. Ni matumaini yangu umeweza kufaidika katika hizi nyudhuru za funga, na ameweza kutoa fatwa hapa Sheikh Salum Saba katika baadhi ya nukta ambazo tumemuuliza ambazo tulihisi ni muhimu, lakini mengine unaweza kutuandikia kupitia comment, lakini pia pitia mitandao yetu ya Instagram, TikTok na Facebook kwa faida zaidi. Mimi ni Rashid Salum Mohamed na tulikuwa tuko naye Sheikh Salum Saba. Kipindi hewani ni Uislamu kwa Hoja. Kesho tena saa 11 kamili panapo majaliwa, usikose kuwa nasi. Asante.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTv Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.